Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Leo katika MCL Magazetini ninakuletea uchambuzi wa magazeti. Ni mimi Johnson Njozi. Hapa mezani na magazeti matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen na gazeti la Mwanaspoti. Moja kwa moja twende tukaone gazeti la Mwananchi. Vichwa vya habari vikubwa katika gazeti hili, tukianza na stori ya kwanza inasema Mbowe alalamikia hotuba kuminywa bungeni, Ndugai ajibu. Ukitaka kupata undani wa stori hii, pata nakala ya gazeti la Mwananchi ili kupata kujua kuhusu stori hii. Stori ya pili katika gazeti la Mwananchi inasema kero mwendokasi kuisha karibuni. Ni kero gani? Pata nakala ya gazeti la Mwananchi ili uweze kujua kero hizo zinazokwenda kuisha karibuni kuhusu mabasi ya mwendokasi. Stori ya tatu inasema ripoti ya CAG yaani sababu za kukatika katika kwa umeme. Ukitaka kujua kuhusu undani wa stori hii pata nakala ya gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja twende kwenye gazeti letu pendwa linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza Thecitizen. Katika Thecitizen stori ya kwanza inasema ripoti ya CAG yaonesha udhaifu idara za usanifu miji. Ukitaka kupata undani wa ripoti hiyo pata nakala ya gazeti la Thecitizen. Stori ya pili kwenye gazeti la Thecitizen iliyopewa ujazo kabisa inasema Mbowe alalamikia ofisi ya bunge kukataa hotuba mbadala ya bajeti Wizara ya Habari isisomwe bungeni, Ndugai ajibu. Ukitaka kupata undani wa stori hii pata nakala ya gazeti la Thecitizen. Ujue Ndugai amemjibu nini Mbowe. Lakini katika stori ya tatu inasema ripoti maalum kuhusu ugonjwa wa malaria. Hii story inapatikana kwenye gazeti la Thecitizen. Unapata kujua ripoti hiyo imesema nini kuhusu ugonjwa wa malaria. Pata gazeti la Thecitizen. Tukielekea kwenye habari za michezo, tuna gazeti pendwa kabisa namba moja hapa nchini Tanzania, gazeti la Mwanaspoti. Kwenye gazeti letu pendwa la Mwanaspoti inasema stori ya kwanza, tulieni, Shikalo anakuja Yanga. Shikalo ni nani? Pata nakala gazeti la Mwanaspoti ili upate kujua undani wa stori hii. Stori ya pili kwenye gazeti letu la michezo la Mwanaspoti inasema sababu tano za kuipa Simba ubingwa. Ukitaka kujua sababu hizo pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti upate kujua sababu tano zinazoipa ubingwa Simba. Stori ya tatu kwenye gazeti la Mwanaspoti inasema Kagera atibua kiporo cha Simba. Ni kwa nini Kagera imetibua kiporo cha Simba? Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti upate stori hii kwa undani. Lakini kuna stori ya nne kwenye gazeti la Mwanaspoti inasema Serengeti si riziki, CECAFA ya kwama. Ukitaka kupata stori hiyo ya Serengeti na ujue kwa nini Serengeti si riziki, pata nakala yako ya Mwanaspoti upate kujua stori hii kwa undani. Lakini tukienda katika anga za kimataifa, gazeti letu pendwa kabisa la Mwanaspoti lina stori za kuhusu ligi kuu ya England maarufu kama EPL. Hivyo ni vichwa vya habari vilivyogonga na vilivyopewa ujazo wa juu kwenye magazeti yetu matatu, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini usisahau kutembelea kwenye tovuti zetu za Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini vile vile pia usisahau kutufollow, kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Na mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Mimi ni Johnson Njozi, nikutakie Jumapili njema na Pasaka njema.